Habari za wakati huu, naitwa Beni. Karibu katika chaneli ya Ben Kukufarm. Katika chaneli hii utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku. Gusa neno subscribe kama ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu. Siku ya leo tutajifunza faida za mkaa kwa kuku. Katika video hii tutajifunza faida 8 za mkaa kwa kuku. Mkaa tunaozungumzia hapa ni ule mkaa ambao tunatumia katika kutunza vifaranga au kupikia, ule mkaa mweusi.
Sifa huu hapa ndo mkaa ambao tutatumia katika video yetu. Na sifa za mkaa ili utumike kama dawa kwa kuku ambao utaleta faida kwa kuku, lazima huo mkaa utokane na miti ya asili. Tunaposema miti ya asili, ile ni miti ambayo, mfano miti ambayo ipo porini, miti ambayo haijawekwa dawa wala kupakwa rangi. Ule mkaa sasa ukitengenezwa kutumia miti hiyo, ndiyo unaweza kutumika katika matibabu mbalimbali ya kuku. Kama mkaa wako unatokana na miti ambayo labda imepandwa na kuwekwa rangi au kunyunyiziwa dawa, huo sio mkaa mzuri kwa kutumia katika kuku, kwa sababu unaweza ukawa umebeba sumu. Sasa katika matumizi ya mkaa kuna faida mbalimbali ambazo utazipata endapo utakuwa unachanganya mkaa katika vyakula vya kuku. Faida ya kwanza ya mkaa katika kuku, mkaa huweza kuzuia kuharisha kwa kuku, yaani magonjwa yale ya kuhara kwa kuku unaweza ukazuia kupitia mkaa. Namba 2, kutibu ugonjwa wa coccidiosis. Ugonjwa wa coccidiosis ni ule ugonjwa ambao huwa unatokea kwa kuku. Kuku anakuwa anatoa kinyesi kina rangi nyekundu kama hii hapa, au kinakuwa rangi ya ugoro kama hii hapa. Hivyo kama hivyo rangi za vinyesi zitakuwa hivyo kama ilivyoonekana kwenye hizo picha mbili, basi ukitumia mkaa katika chakula cha kuku tatizo hilo litaisha kabisa. Pia mkaa hutumika kama toxin binder kwa kuku, yaani huweza kutoa sumu mbalimbali katika mwili wa kuku. Sio kila sumu inaweza katolewa kwa mkaa, lakini kuna baadhi ya sumu ambazo zipo au zinazotokana na matumizi ya madawa sasa haya ya viwandani, ambazo zile sumu zinazalishwa mwilini mwa kuku. Hii mkaa ukitumia unaweza ukasaidia kupunguza kiwango cha sumu katika mwili wa kuku. Pia mkaa huweza kuimarisha ganda la nje la yai la kuku. Hii ni kwa sababu mkaa umebeba baadhi ya madini ambayo ni muhimu sana katika utengenezaji wa ganda la nje la yai la kuku. Hivyo ukitumia mkaa katika chakula cha kuku unaweza ukasaidia kuimarisha maganda ya mayai ya kuku na kuweza kuku kutaga mayai yaliyo na ganda gumu. Tatizo la kutaga kuku mayai yenye ganda laini yatakuwa hayapo kabisa endapo utaamua kutumia mkaa kwa kuchanganya kwenye chakula cha kuku. Kuongeza utagaji kwa kuku. Hii ni kwa sababu unapotumia mkaa ina maana kuku wako wanakuwa wanaepushwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha kupungua kwa nguvu ambazo zinaweza ikapelekea kuku asiwe mtagaji mzuri. Hivyo kama utatumia mkaa katika vyakula, baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuwa hatari sana katika utagaji wa kuku yatakuwa yanaondolewa kupitia ule mkaa, na then kuku wakawa wanataga vizuri mayai kulingana na vile utakavyokuwa umewahudumia. Mkaa huweza kudhibiti magonjwa ya virusi kwa kuku, hasa vile virusi vinavyosababisha ugonjwa wa mafua. Ukitumia mkaa huu unaweza ukawa umewakinga kuku wako wasipate mafua ya mara kwa mara. Unaweza ukamaliza tatizo la minyoo kwa kuku wako ukiamua kutumia mkaa katika chakula cha kuku. Hii kwa sababu mkaa una uwezo wa kuondoa kabisa minyoo katika mwili wa kuku, yaani minyoo haitaweza kukaa endapo chakula cha kuku kitachanganyikwa, yaani utakuwa umechanganya na mkaa wakati wa kukitengeneza. Hivyo ni vizuri ukatumia mkaa. Sasa twende tukaangalie jinsi gani unaweza kuandaa huo mkaa ili uweze kutumika katika uchanganyaji wa chakula cha kuku. Twende tuangalie. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuwa na mkaa huu kama unavyoonekana hapa, ila Cha msingi unatakiwa huu mkaa uwe na sifa kama nilizozitaja huko mwanzoni, kwamba usiwe umepatikana kutokana na miti iliyopakwa rangi au kuwekwa dawa. Baada ya hapo, mkaa huu utausaga au kuupondaponda kwa kutumia kinu na mtwangio, then utakuja kuonekana ukiwa katika hali ya chenga chenga kama hivi. Unaziona hizi chenga chenga zangu hizi. Sasa ukishakuwa na hizi chenga chenga ndogo ndogo, usiwe na vumbi, kwa sababu vumbi, nganya mkaa wenye vumbi, ile vumbi inaweza wakati wa kula kuku anavyokula chakula inaweza vumbi baada ya kuingia kwenye nani, kwenye kula chakula kaingia kwenye njia ya hewa na kumsababishia matatizo katika mfumo wa hewa. Hivyo inatakiwa ziwe chenga chenga zile ndogo ndogo kama inavyoonekana hivi. Baada ya hapo, kwa kilo moja ya chakula cha kuku utachanganya kikombe kimoja cha robo kilo cha mkaa huu ambao umeuponda ponda. Yaani kwenye kilo moja ya chakula cha kuku wewe utaweka robo kilo ya nini, ya hizi chenga za nini, za mkaa. Kwa mara ya kwanza kuku utakapokuwa unawapatia wanaweza wasipende kula kutokana kwamba hawajakizoea, lakini wakija kuzoea watakula bila shida. Na hii baada ya kufanya hivyo, ina maana sasa kama una kuku wengi wanakula kilo 12, utaangalia robo yake ni kilo ngapi, labda kilo 3 sijui na nusu zitakuwa za nini, za unga wa mkaa. Ila kwa kila kilo moja lazima uongeze robo kilo yani ya unga wa mkaa. Hili zoezi utakuwa unalifanya siku 5 hadi siku 7 labda kwa kila mwezi. Hii itakupelekea wewe usio unahangaika kutibu minyoo kila baada ya miezi miwili, na pia magonjwa ya kuhara kama coccidiosis na magonjwa mengine yatakuwa hayapatikani kabisa katika banda lako. Yaani hapo utakuwa umemaliza tatizo la magonjwa ya kuhara katika ufugaji wako. Asante sana. Kama ni mara kwanza kutembelea katika chaneli ya Ben Kukufarm, gusa neno subscribe uliko chini ya video hii, then gusa kengele itakayojitokeza baada ya kugusa neno subscribe, afu malizia na neno all. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoweka video mpya, na sisi itatusaidia kujua wangapi wanaofuatilia na wanapenda video zetu, ili tuendelee kutengeneza video zingine za mafunzo ya ufugaji kuku. Asante. Gusa picha zinazoonekana mbele kuendelea kuangalia video ambazo tumeziweka zingine. Asante.